Aye, ati ukasema mtoto anazaliwa na mali yake. Mtoto mgani mwenye anazaliwa na mali yake? Mwenye atazaliwa na mali yako ni mwenye alizaa. Wewe haukuzaliwa na anything. Na nikwambie kitu, wewe ni wa Mungu najua. Sasa ile kitu yenye iko ni ujitafutie mali yako. Sasa fanya hivi. Kule Comfort Homes ukibia sana, kuko na tushamba twenye tuko huko. Hiyo tushamba ni ngiri 500. Wewe enda uwekelee deposit ya 50,000 na unyamaze. Hizo zingine sumbuaneni, lipa na mwaka moja, miaka 2. Kutoka hapo, wacha nikwambie kitu, kitambo umalize kulipa within 2 years, huko kutakuwa kumekuwa na venye kutakuwa kumekuwa, wewe enda ufence kashamba kako, enda uwekelee kanyumba kama mabati hapo, then from there, wacha nikwambie, hakuna mtu mwenye ataonekana akiwa na plani kukuliko. Sasa nilikwambia kuna dhukara. Unajua saa zingine Mungu anakuja anakushikia shetani hivi. Wacha shetani ile siku ataachiliwa. Unaona next week hakutakuwa na mafuta, mafuta ya gari hakutakuwa. Sasa hata kazi hautakuwa unaenda wewe na wateja hawatakuwa wanakuja. Sasa Nairobi itakuwa mahame. Sasa uniambie, usipokuwa kwako utakaa aje na utakuwa wapi? Wenye mlinunua shares mtakuwa mnakaa kwa shares. Wenye mlinunua shares mtakuwa mnakaa kwa shares. Wacha nikwambie kitu, hakuna mtu anakujaga na sahani yake. Wewe ndio unatafutaga sahani yako. Saa hii tuseme, unaona wewe, saa hii ndio ukuje kule kwa Together as One, ukimbia haraka sana upewe karuni uweze kukua na kagari kako kenye unaendesha. Uache kusema wale watu wenye wanaendeshaga magari ati ni maringo. Sio maringo, ni wewe haufikii bei. Na wacha nikuambie kitu, learn to appreciate. Kanywinywi gako kakikuwa kadogo, wacha na kizungu mingi. Sasa ile kitu yenye iko sasa, wewe venye ulikataa kununua gari ati una save, ati mtu anakujaga na sahani zake. Sasa umeokoa ngapi? Umeokoa ngapi? Wewe wacha ujinga. Either ukuje nikuuzie kashamba kama saa hivi yenye kuna dhuka ukaage kwako, ama kagari kukidhuka unatembea ukisema hii ndio ulitoka na otherwise mambo si rahisi hivi unafikiriaga.